The one and only captain, no so called captain.
Ehe.
Kumbe si captain.
Hiyo tunajua si captain, ni Captain Bonoko.
Hebu sema kushikwa na kupelekwa jela.
E, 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 e. Ehe.
Kumbe kazi yake ni kuanika wanawake. Wacha kwanza hata saizi I don't even feel bad talking about this cause alienda akanichamba the other day. Ni siku gani? Like I think it was 2 days ago he opened a live, alafu watu walikuwa wanaandika majina ya watu kwa comments and he would respond. Si unakumbuka hiyo story?
Eh, nakumbuka hata mimi akinitusitusi hapo kwa hiyo live.
Hata mi alinitusi, sijui ati huyu Steve ni best yangu, sijui kazi yake ni kudinywa, sijui nini. I don't even know this person. Let me tell you about this. Do you know huu jamaa, the reason why anaanika watu hii TikTok, kumbe he has a history who abuse women to a point where he actually went to jail for domestic violence.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I think we just let the universe decide for us. We don't have to talk about it. We just let the universe direct us.
Excuse me? Direct you and who?
Si mimi na universe.
Oh, you and the universe have something going on. Oh, okay. I didn't get it. I didn't get it. No, now nimepata, nimeniita pale unaongelelea.
Happy Mother's Day to you.
Happy, thank you. I should say thank you. You're not a mother, so
Ulikuwa unataka kusema Happy Mother's Day to mimi?
I'm not sure if you're a mother or not.
Dada, wacha kucheza. Ati, na sasa niulize, nilisikia tiko. Hebu niulize. Uko trimester gani? First trimester, second ama tumefika third? Nilisikia uko na mimba.
Ukituma lion ndio utapata jibu.
Lakini venye unaanza na kuonanga tu unasinzia, unalala tu ovyo ovyo hivi, ati sasa ni saa 9 unaanza kusikia usingizi. I'm gonna guess uko second trimester.
Steve,
Yeah.
are you attracted to me? What is wrong? Hmm? If you have a crush on me, just say it.
Maswali zingine.
It's not a crime.
Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Inti God. Inti God.
Hey, Steve, nikuulize. Kwani kumeendaje huko Seattle? Hey, hujasikia?
Nimesikia, hebu niambie, ni update. Nimekuwa unajua nimekuwa missing in action the last like maybe like 4 weeks. Hebu ni update.
Kwanza acha nikwambie niko na chai yako.
Ala,
Ehe. Yeah.
nzuri ama mbaya?
Kwanza ujue, kumbuka, hebu kumbuka, unakumbuka ile familia ulihost?
Aha.
Do you know those are my relatives? Wenye walikuja hapa na ukawa host. Do you know those are my relatives? Juzi tu ndio walikuwa wananiambia story yako.
Oh, Jesus Christ. Ala, ala.
Yeah.
Kwa hivyo tuko related, hatuwezi date.
I'm not related to you. Leave me alone.
Sasa kama
I'm saying the people you hosted in your home wakikuja America ndio my relatives, not you.
kwa hivyo oh,
Kwa hivyo ninakujua.
kwa hivyo naweza kuwa nagongea cousin yangu.
Unagongea nani? Steve. Unagongea nani? We kwanza wewe hata siwezi nikajaribu kusonga karibu na wewe.
Kwa nini?
Ai, wewe kwanza vile umeshashikana na machoko shapa nini TikTok wewe.
Wewe unaona venye siku hizi nimetulia manze, nimetulia Diana, unaona venye nimetulia.
Ah, hata ukitulia, hata kama umetulia umeshapitia sewage. The history
Ai, hapana, kuna ile kitu ina 30 days, alafu 30 days inakutoka.
unaweza
Ukikunywa maji nyingi ina flush system, unarudi kama uko virgin.
chekesha na ndio bado kia. Hauna aibu vile wewe uko huyu mtoto pumzi kukimlalia. Wachana naye kabisa.
Mtoto mgani? Mtoto mgani huyo?
Uganda ni mtoto mdogo, achana na yeye.
Nani?
Koma enyewe Seattle, koma kabisa.
Unajua unakatakata siku, hebu rudia, hebu rudia hapo.
Huko Seattle by the way inasikia
Di umekatika.
No, we Diana, koma.
Di umekatika kwa network.
Nimekatika.
ilikuwa na sijui mbaya na network.
Ndio umekatika, sikukusikia ni
Network ilikuwa na shida.
wewe toka Boost Mobile. Kwa nini unatumia Boost Mobile?
Nimekatika hata sasa hivi.
Eh, mimi
Hata sasa hii
Sasa iko sawa.
sikusikii
nimekatika. Eh, koma.
Sasa iko sawa.
Niko
But hiyo previous
Sasa
hapana, niko kwa
statement
uko sawa.
basement.
umemake.
Wacha ni
Yeah, toka hapo hiyo network is a bit hazy. Hi Steve Nice.
Ni aje, uko aje?
Poa sana. Welcome to my space today.
Oh, thank you. Happy Mother's Day to all the moms, all the women, all the moms. Happy Mother's Day to you.
Very wrong for you to kuja hapa kutupigia Happy Mother's Day na mama wako wako hapa juu. You should gift these women and then you can talk. We just come to a space where there are women, you are not a gentleman, and you're just saying Happy Mother's Day. At least do the right thing, Steve, for once. Be a gentleman.
Si unitafutie hata kama ni mmoja, mimi I'm ready to be a stepdad.
I don't trust you
Hey, why?
because of many reasons.
Sasa wewe umepatiwa huyu kwa moshene na watu wengi na mimi I'm actually anajisikia, unaona venye siku hizi mimi nimetulia, nimekuwa muhumble, like I'm doing my own thing. Yani nimekuwa tu mtu wa Yesu. Yesu hata akikuja sahii ananichukua. Ni mimi ananiambia nichague watu 10.
We habari ya patient wa brain surgery.
Hebu nikame. We tureconcile siku hizi
Guy, by the way, sija nini? Sijamsikia for long. Ana brain inapona vizuri.
brain inapona, oh shit, inapona vizuri. Amerudi job, he's doing very good. I'm very proud of him.
Oh my God. That's so good. Ah, lakini bado ako na raha raha.
Ai, raha raha si lazima. Unajua hii ni America.
Guy. Ah, ah, ule raha raha the individual, wachana na raha raha.
Oh, aya. Ah, sasa unajua wewe unajua unaongeanga na parables, so lazima saa zingine zinanichukua 2 minutes kukat.
Eh, eh, sawa.
Lakini unajua siku hizi raha raha ali. By the way, Diana, wacha nikuambie, we ni mbaya. Unajua ulifanya nichukiwe. Unakumbuka ile siku moja uliulizanga story. Do you know that story ilifanyika ati ni mimi niliongea?
Na si wewe ndio uliongea.
Wewe nikome, niliongea wapi na ni wewe uliniuliza? Mi nilicheka. Sasa kucheka ni like all of a sudden kucheka is a crime. Like mi nilicheka tu, nikacheka tu, sikusema kitu. Eh, sasa wewe
So watu walikupikia kwa nini?
ati niliambiwa nilisema story. Mimi sikusema story, mimi sikusema kitu. Wewe kwanza ni wewe ulikuja na story.
Eh, Steve.
Alafu nilikuwa najua alafu the disappointment, hey, lakini wacha nikwambie wa hii app. Kumbe mtu amekurespect lakini behind the scene hawezi kuja kwako akwambie ulinikosea. Anakuja kwa weak link. So mimi I was a weak link. So mimi hiyo vumbi yote ilinikujia. Hey, Lakini hapo ulinicheza. Hebu nitumie Lion kwanza, nilisikia mbaya sana, nilitukanwa nikaambiwa mi ni msherati.
Tumie nayo na mimi naishi kwa chini ya mti. Eh, hata una aibu.
Kwani we na Rafumuri,
Mimi ni mtu mwenye niko mjamzito ndio nafaa kupata lion, alafu wewe ndio unaniomba lion. Kwani uko aje wewe Steve Nice? You are not a gentleman anymore.
Kwani baba mtoto ni nani? Usiniambie ni Samir.
Samira akilala na mimi nitaua kila kitu yangu mpaka inzi mpaka kila kitu iko kwa anything that ever lived around me, hata kama ni inzi nitawaua wote, kila kitu.
Ah, hawezi kuwa Samir. Ai,
I can't. Hata nikiwa kwa maiti, hata nikiwa maiti haiwezi songa karibu na mimi.
lakini nikwambie, hebu nikuulize, ulisikia Samir alikuwa ameshikwa? Haujajua hizo?
Nimejua ndio nataka kukuuliza sasa, mbona mkwenda kusaidia rafiki yenu?
Wait a minute, ni mimi ama ni Diana na hang?
Kwani unisikii?
I think Diana unaenda unakatika,
Diana, mko sawa?
Mi niko
Mko sawa sahi?
ama ni mimi?
sawa. I think maybe network yako wewe. Network yako.
Okay. Acha nikuambie sasa.
Niambie ni first story.
Umbea. The one and only captain, no so called captain.
Ehe.
Kumbe si captain.
Hiyo tunajua si Captain, ni Captain Bonoko.
Hebu sema kushikwa na kupelekwa jela.
E, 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 e. Ehe.
Kumbe kazi yake ni kuanika wanawake. Wacha kwanza, hata saizi I don't even feel bad talking about this cause alienda akanichamba the other day. Ni siku gani? Like I think it was 2 days ago he opened a live, alafu watu walikuwa wanaandika majina ya watu kwa comments and he would respond. Si unakumbuka hiyo story?
Eh, nakumbuka hata mimi akinitusitusi hapo kwa hiyo live.
Hata mi alinitusi, sijui ati huyu Steve ni best yangu, sijui kazi yake ni kudinywa, sijui nini. I don't even know this person. Let me tell you about this. Do you know huu jamaa, the reason why anaanika watu hii TikTok, kumbe he has a history who abuse women to a point where he actually went to jail for domestic violence.
We, hebu leta mugshot please.
Niko nayo, niko hadi na mugshot.
Hebu nitumie Steve. Steve, Steve, nipe namba. Ni nini?
Alienda jela.
Yaani uko na chai hivi na uni hey!
Hey, nilikuwa nimemwachia hiyo.
Hey! We, hebu angalia inbox, natuma namba koma.
Wacha nikwambie Diana, mimi wacha nikwambie sasa, wacha let me straight you guys cause kuna mahali mnakoseanga.
Ah ah. Eh, hebu wekeni nini vizuri, weka hii grid vizuri kwanza kwanza, mtoto ameamka. Hebu nani beauty, weka grid vizuri.
Sieki.
Hii grid inakaaje? Hii grid weka hii grid poa. Hii grid inafanya niko na nini kidogo hapa. Ehe, ngoja. Eh, hivyo ndio nione Steve vizuri.
Sawa, before nikuonyeshe mugshot, wacha nikwambie. So
Unataka kuweka hapa ama unataka ku
nitakuwekea na nitaiweka for 3 seconds.
Aya, weka. Una nini?
Acha kwanza nikuambie sasa behind the story before nikuweke.
Na kwanza utanitumia kwa inbox, umesikia?
Nitakutumia sawa. Aya, unaona sasa the captain mwenye is not the so no called captain but believes he's a captain. Kumbe the reason why anatusi wanawake the whole TikTok, he has a history. That's something he has in him. He's been convicted. He went to jail. Huyu mtu in 2016 2019 alikuwa anafanya na Walmart. Then he left Walmart. He went to Dollar Tree. Dollar Tree he was actually working. He did not hakuwa na what nyi mnakosea mnasema alikuwa na anaeka mashelf, ana stock, sijui ni watchman, sijui ni nini. He was actually a direct manager. He was a regional manager for the Dollar Tree.
Yeah, alikuwa manager dola.
Alafu unakumbuka siku yenye alikutusi, alafu ukamreport, he actually alipelekwa mbele akaekwa in front of the general managers wa hiyo kampuni, And he had to apologize to you.
Ota. And he had to apologize to me. Yes.
Hii straight from, hii ni story ameniambia, alafu akapatia warning.
Ndio.
Sahii he's no longer working there.
Yeah, alifukuzwa kazi. See, you remember when I told you, unajua the first time alinitusi, nilimreport kwa polisi na nikamreport hapo kazini. That's the first time. Then he had to be, he was told, the cops were like, "This is harassment. Do you want to go continue? We go to court with it." And I was like, that's, like kwenda kotini na Samir. I travel all the way to South Dakota. I'm like, that's bullshit. He just needs to apologize. So aka apologize na akaambiwa apologize in public. Akakuja aka apologize in public. You remember that apology?
Yep.
Yes.
That was his last warning. So when people kept reporting him, alafu sasa job yake ikaona is he's just a liability, like he's just like too much to for the company. We don't need this person in our company. Alafu anaona hizi vitu zote amefanya, akaambiwa we tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen.
He got fired even before he left Kenya. That much I can tell you. Yes. He was told.
Alafu akajaribu kuapply ingine, lakini hakudisclose what happened. When he went there, he only worked, he got hired before the background came back. When the background came back, na alikuwa amefanya huko for 26 days, wakasema, "Hey, your background came back, we have to let you go. I don't wanna let you go, but you gotta go." Mtu wako sahii hayuko kazi,
Very good.
ako huku hivi tu, huko hivi. Wacha nikwambie, jamaa wako alinipiga simu akani request, sitasema alinirequest nini, lakini alinirequest cause he was in a deep end, lakini alikuwa anataka kuni request nimtumie kitu cause he was in a deep hole that he could not get himself.
Pesa.
Kumbe huko hivyo stori ya kukula ati 400 ndio akule mbosho na ugali na mchele, kumbe ilikuwa ukweli. Mi sikuwa najua. Ala,
Mi si nilikwambia huyu mwanaume ako broke.
oi.
Broke like shit. Na has nothing at all. Broke.
Jana alinitusi the other day, but niko na picha yake, niko na mugshot yake.
Hebu tuwekee mugshot na mimi tena akae akijua hiyo kesi yenye nilimwekea ya harassment bado I can proceed with it. Yes. Yeah, why not? Hiyo apology alimake bado haijatosha. Mimi ninaweza proceed.
Sasa huyu, you should, because let me tell you this person, by the way, niliwasikia we na Kolo, like I listened to the first maybe like 20 minutes mkiongea story yake. Captain Sammir, first of all, we should not even, he's not a captain. Captain wa nini? Ni wa suruali ama ni wa nini? Like huyu jamaa ni Captain Mujinga, ni captain of the Derurus.
Ni Captain wa ujinga. Wa ujinga. Yes.
Let me call him captain of the useless men in this world, Captain Deruru. He has nothing going for him. He has nothing going on for him. And the best thing he can do is to lower other people. There's no way venye aliongea story ya watu almost 15.
That's it.
Who are you to know the details of each and everybody? Unaongelea story ya
Oh, Steve Nice when
na bibi yake mwenye alikufa to the people all the way to the people all the way. And then what about you?
What about you? How come wewe watu wajui, si jiongelele watu waseme, okay, na wewe, what about you? You know how to talk about everybody else. What about you? All you know is to talk about other people. So you want to tell me you are the most perfect person in this world, that you don't have any, haujawahi kosea kitu, but you know everything about anybody. Hata watu anataja watu wengine sijawahi sikia, lakini anajua story yao. Even if he doesn't know, he has to bullshit about it. Unaona?
You will always create stories about people.
He creates stories, and these stories is not creating. It's stories that has happened to him. He's taking what has happened to him and reflecting on other people and making other people their story. But he is using his own experience, his own
His own pain and trauma ana project.
pain and trauma, projecting to other people to make them feel like hao ndio wamekosea, ndio wako na hizo maujinga.
Yes.
But Sammir, let me, like, there is no way hiyo kitu alionyesha. Let me tell you, Sammir for the longest time used to say, "I live in a house. I live in a house. I live in my own, sijui niko na bedroom, sijui how many bedrooms."
Anatoa wapi?
And then alafu akachoma, akaenda akaonyesha nini, ati wacha nionyeshe background, wacha nionyeshe mahali nakaa, kumbe ni Motel 8.
Hotel. Hizo motel za 90
Ooh.
Hizo motel za 96 sijui $60.
Hebu nikuulize.
Alafu unajua nini, akatoka pale nje eti anajaribu kusema aki hii gari yangu iko hapa lakini siwezi kuonyesha.
Aha.
Hakukuwa na gari yake hata moja hapo.
Kwani una drive US na una drive license ili expire 2023?
Imagine hana driving license ya current, hana. Hana.
Mimi, wait, mnanisikia ama ni mimi nimepotea?
Nakusikia. Hebu we Steve Nice, hebu weka mugshot ndio tuendelee. Kwani
Steve Maxwell, this is the last thing I have for him. Like I have to hold this. Lakini naitoa, nitaitoa. I have a mugshot. I have a mugshot. Na huyu mjinga mujinga, huyu mwanaume mujinga, useless man I've ever met in my life. Ati anaanza kuniaddress. First of all, unaniaddress, you don't even know me. You've never met me and you're addressing me. You have no idea who I am. Alafu unakuja kuniaddress kusema sijui ati Steve sijui anadinywa, sijui anafanya nini na nini na nini. Do you know, let me tell you, fun fact. Let me tell you, Diana Rose. Fun fact. I actually met Hannah Benta long before Captain Sammir met Hannah Benta. Hannah Benta became my friend before, months and months before hata wako wanajuana. Huyu mjinga akikuja alikuwa ananiambia Steve, alikuwa ananipigia simu ananiambia, "Steve, naenda Kenya, tukutane Kenya hapa hivi." Sijui babangu ako mimi. Huyu mtu nikianza kuropokwa stori zake zenye ameniambia, we used to be actually, tulikuwa tunaongea. If I was to talk about him and what he's told me, na hiyo information ameshare na kila kitu, naweza mwanika hii TikTok hawezi ongea, sijawahi. Alafu anakuja kuniaddress hapa hivi ni kama tunajuana. I don't even know this person. Ni mtu mwenye tu anataka relevance, and he does that. He knows the people to touch and he knows the people who are gonna react. He doesn't go for anybody. He just goes for, ah, wacha niongelee Diana Rose, niongelee sijui nani nani nani, like people he knows, people who gonna, like, watu they're gonna is gonna trigger people to be like, "Oh shit, Steve Nice ameongelewa, Diana Rose, Boscan, Baba Talisha, Mama Talisha, like sijui Cindy, sijui kila mtu anajua how." And we are so, as us, we become so, let me say, my mimi, I become stupid to a point where I'm like, "Oh shit, I gotta respond to this stupid man," and that's what he wants, and that's how he gets. He keep going. We need to stop where he's like, wacha kuongelele, but you don't have to respond to him. You just ignore that nothing happened. The best thing, sometimes Silent treatment is the best thing. Unamwacha tu aongee zake, akimaliza ataenda. If you don't address him, he has nothing to come back to because nobody addressing back. Kama sahi namuongelelea, atafungua live and he has something to say about, oh, sijui nani, but nobody said nothing. Nobody, he has nothing to come back to. But let me tell you, Captain Sammir is the people who they don't think about anything else. They think about right now. They think about, oh, I want my viewers right now. They don't think about what's going to happen in 2 years, in 5 years, in 10 years. And that's where Hannah Benta went wrong. She's not thinking about anything past. Sahi. She's thinking about nataka ati nimefika who give a fuck a 1 million? There are people who are making 1 million in that one day. But if you think 1 million followers, that is an achievement, is that is not an achievement to me because I would rather be making a million Kenya shillings than make having a million followers because that doesn't bring me money, doesn't build me, doesn't give me the guarantee in 5 years gonna be here. Unaona? So hawa watu wawili, we cannot really, like, they are just meant for each other. But what we need to do with Captain huyu sijui hata sitawahi muita Captain Samisa, huyu mwenda wazimu wa Kisii, we need to just ignore him. He's irrelevant and just focus on everything else but what he has to say. Hata usimuaddress akikuaddress, just chill. Just let it go. What do you think, Diana?
Kwanza kabla hujasema hizo story, hebu niflashie nini? Niflashie mugshot. Mimi kwa address Sammir sina time na yeye. Mimi nilishamreport kwa polisi and it worked, akalose mpaka job yake. The next thing akiendelea kuniaddress ninaendelea na harassment. That's all. Mi sina time na Sammir. Niko hapa na yeye America. What's the big deal? I don't have time. See, mimi sina time ya kuvurutana na Sammir ati nye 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 kwa TikTok. Why? There's a system that works in America and it has worked. So
Tuko kwa nani sahi? Tuko kwa Beauty. Beauty. Beauty, let me follow you.
yeah.
Okay. I have, when I drop his mugshot, there's a couple of other things I want to put out there.
Okay.
Okay.
But I don't have the other two. I have the mugshot, but there's two things I'm waiting. But before the end of the day, today is Sunday's Mother's Day.
Wewe usijali na hizo vitu zingine, wewe tuwekee mugshot after 3 hours.
Kwako, you have 3 hours. Ah, ah, no, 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 no. Tulia, mimi najua. I know what I'm telling you. And the mugshot and the other three things is gonna seal the deal. Let me just, I'm gonna come back to Coco Beauty. I'm gonna come back and I'm gonna release them in this platform today before the end of this day today.
Koma. Nice, koma, koma na ukome na utue kabisa. Mugshot.
Ah, tulia.
Hauna mugshot.
Ah, wewe tu, ah, niko naye, wewe tulia. Wewe mimi wewe tulia. Okay, I don't have it. Sawa.
Okay, wacha nikuulize alishikwa wapi?
So let me tell you, in 2021, he had a domestic violence where he actually he had a domestic he assaulted his ex-wife. Ex-wife called the cops, ended up going to jail in 2021. If you go to his record, you actually see he actually got arrested. It was a felony that ended up being he ended up being lowered from a felony to a something lower, but he got booked and he had to put bail. I'm telling you something I know.
Okay. Now,
This is all public information.
wait, I'm just asking.
Ai, unajua US, unajua US, you just have to know the right website.
Okay, sijauliza kwa ubaya. The reason why I'm asking you is because you know me, I reported Sammir. And when I reported him, the police and everybody that was handling his issue, Obviously brought out anything else that is happening.
Yeah.
So I was supposed to know because it was a harassment report. So there was need for them to know if this person has prior records. So I'm just wondering where you're getting a mugshot from.
No, okay, let me ask you. I know unajua stories za Sammir. Did you ever see his previous records?
Yeah, I'm just saying now mi nataka ni mimi the only previous records I have of Sammir are just disturbance, is causing disturbance.
And so you did not see, did you ever see mali alikuwa ameshikwa?
Ndio maana
You never saw that?
nataka unionyeshe.
All right, hold on. Wacha niende chai dakika moja.
Yeah, ni hiyo tu. Unajua mi sipendi kusema kitu yenye sijaona. Guys, me I only say what I've seen. So kama ako nayo anipatie information nione.
Guys, tap tap.
Yes, leave. Guys, please let's stop. Sitaki, sipendi kukata watu wakiongea, so sitaki kufungua mic kila saa. Wacha nijieke big screen before Steve arudi. Let's stop, please. Thank you.
Meanwhile mamake anaitwa Agnes.
Diana Rose mwaga chai.
Ndugu yake anaitwa Joseph.
Hi Mudamush. Chini mute nitawapigie kelele.
Na ako na anko yake mwingine anaitwa Samuel Osori, ako California. Ako na miaka 70.
Sorry, I pressed the chekesha early. Come again, D.
Ako na anko yake mwingine ako na miaka 76, ako California.
Oh, okay. Thank you, Monamush. Happy Mother's Day. Mwah.
Do you know why I'm saying I'm Steve Nice?
Hold on, hold on, hold on one second. Diana, I have to, because I was using my computer, all the information, so I have to verify my new because natumia phone yangu to get into the system. I have to verify my phone. Unajua venye nakwambianga like this a new device, you have to verify, nitumie code and then I have to verify. I can promise you in 100%. I'm telling you something. Mimi siwezi sema kitu ya ujinga. I'm telling you 100% the life of my child. In 2021, Sammir got arrested for domestic violence with his ex. And there was three counts of domestic violence.
Okay. What?
It's not a joke.
Okay, fine.
Mimi hata nataka kuonyesha hata okay.
Okay, I believe you. Now let me ask you, what is the name of his ex?
I don't know the name of the ex, but it was his ex was the one who filed charges, but it doesn't not show his name on the record. It just shows him what he was convicted for. It doesn't not show his ex. That one siwezi kuambia ati ex yake anaitwa nani, but his record is on there.
Oh, like because public records huwa zinaonyesha cases na koti na watu wenye wamepeleka mtu kotini. It is Steve Nice versus Diana Ross. So
Okay, wacha let me do this. Diana, I'm waiting for the evidence.
hebu fanya hivi vile ulifanya last time.
Let
Fanya hivi. Kuja kuja alafu ufungue kamera na nini utatuzumia kwa kompyuta yako. That's all.
Sawa, okay, I'm not at home right now, but when I do, but let me bet you this. If I come back and if Sammir was not arrested in 2021 for domestic violence, I'll send you 10 lions. If I come back and he was, no, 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 skiza, yes.
Haya, guys, mumesikia?
Aya. If he was not arrested in 2021 for domestic violence, you send me 10 lions and this is going to happen today. Sawa.
Check.
We have a deal.
Oh, listen, Steve Nice, the bounty is on you. You can't make me send you lions. It is the
Ai, ah, sasa, unajua unaona kama mi nakudanganya. Mi I can.
No.
Mimi let me tell you, I cannot, mimi siwezi sema hii kitu.
No. Me, I'm just saying, unajua you can't impose the 10 lions on me now when you have the ones, you the onus.
Okay, aya, sawa sawa. If I don't, okay, I'm actually let me hear.
If you don't, it is you. Ni wewe.
Okay, it's me, it's me. Yes.
Usipoleta mugshot ya Steve Nice. Ya nani, ya Captain Sammir ya 2021.
Yeah, no, see, yeah, Steve Nice, yeah, something. Na, Na 2021
Ni wewe ndio utatuma Lion, sio mimi.
Akiwa na hadi hizo accusations zake za domestic violence.
Haya, tukupatie masaa mangapi?
So I'm not in town. Like tulikuwa sahi we came camping with some friends for Mother's Day. So we'll be home today. I'll be home by in the next, sahi ni saa ngapi? It's about 6 a.m. So I'll be home in the next like 8 hours. So tonight I'll be about your 10 p.m. your time, which is 3 hours from me. I'll be home by then. Sawa. My computer has like I have to like verify my nini because you know how it's like you go to one device, the other you have to verify your information. I have is sending me because nilifungua na pseudo email, of course. I'm not trying to do all that shit.
But Steve Nice, let me tell you something.
Yeah.
You don't need to go through all that, okay? You don't need to go through all that drama. I don't know, verifying nini. Nani, Samir's records are here. They are very open. I can even tell you that Samir does not even own a car. Kuna gari yake ilikuwa repossessed. Listen, I don't know what you're trying to do. I don't know why you're trying to bring up this story na stories are records. And I don't know. I am at 90% that there is no mugshot of Captain.
No, it's there. I can promise you it's there. What I was trying to prove it to you was the reason why anatesa wanawake.
And I believe I'm not wrong.
I was trying to show people, I wanted to show people this is what kind of person he is. Haijaanza na Hannah Benta. It's something that goes back in the day that he's used to abusing women to a point where he did that in the US to a point where he actually got went to jail for this reason of abusing women.
Steve, let me ask you.
Unaona, si kitu imeanza ati saa hii. He goes back.
Nikuulize, ako na miaka ngapi sahi?
Ako na 33, he's about to go to 33. He's a young person. He's 32 going to 33. Mi niko na hadi the exact birth date when he was actually born.
Of course, hata mimi niko na exact birth date.
Yes, but the one you don't know, you know about a lot of things. Kama hizi story ati alikuwa anafanya sijui alikuwa afanyangi kazi ya ku si watchman. Yeah, he was a general.
Nikwambia manager alikuwa like a manager kwa Dollar Tree.
Yeah, he was a general, like a regional manager.
Yeah, I know that.
He was actually had a good job, but that one came to fucking fail because of what he does.
Me, I know that I know very well that alizaliwa April 27th. Okay, Captain Samir was born in 1993, April 27th. Do you also have that as the date of his
Yep, yes, I do.
Yeah, so and that's why I was asking you if you're gonna talk to me about his criminal record, at least you need to tell me bibi yake. Unajua majina za bibi yake?
Bibi yake, I cannot. That one I cannot lie. If I would say, I would guess, I would be lying. That one I did not go even deep into. But when you look him up, you can see everybody associated with his name. Si ndio? Sinakuleteanga kila mtu ana associate na jina na that name, like potential inaitwa relatives, like, oh, they might be related to this person, this person. So there is those people, but me, I didn't care because I don't know them. I don't want to know anything about them. I was focusing on the one person who alikuwa ananiingilia. So I went deep into him na nitakwambia, Diana, there is one thing you missed, and I'm gonna promise you this: there is one thing you missed, is his criminal record, and it goes back in 2021. And if you look, you will see it from 2021 eco, and it was everything to do with abusing women. And that's why Nilo was like, oh, this make more sense. This person did not just start this right now. It's something he's used to. Ni kitu amezoea kutukana na kuabuse women is his in nature. Like he's done this in the US, but in of course in Kenya doesn't go anywhere. But in the US, of course it goes somewhere. Unaona? And he actually went, he got booked. It doesn't matter he went, he spent one day, he got booked and he had to
Okay.
produce bail to get out.
So alishikwa 2021 alishikwa which state?
Alikuwa Iowa.
The same place anaishingi, si anaishi. Anafanyanga job. So he was a regional manager for the Dollar Tree. Anaishingi, he lives a lot the four states around North Dakotas and then Iowa, right there. That's where the domestic violence happened.
Yeah. You're right.
It's
You're right about him being in Iowa 2021.
Yep, yeah, exactly. He's there. Hana hata sahii nilikwambia he used to say he live in a house, but when he tried to prove himself ati amerudi US alionyesha nini? Apartments.
Hii city inaitwaje?
How do you go from living
Hii city inaitwaje? Sioux. Mnaitwaje? Mnaisoma aje? Sio ama watu wa Sioux.
ebu ati SIOU? I wish I can let it. Diana, wacha nifike nyumbani. I swear I'm gonna come back to duty.
Wewe unajua wewe Steve Nice, wewe unafaa kuniambia hata na mdomo, unaweza kuniambia hata na mdomo.
Hata nimekufollow. I'm gonna come back to this live.
Story yako kuna wewe niambie na mdomo, hiyo city ni gani? So hiyo ni kungojea uende mpaka nyumbani, mimi nikungojea nyumbani aje? Ukirudi upate nimekufa je?
Focusing on something. Na huyu mtu alinitusi the other day for no reason. He has nothing reason why ananitusi. Ati just 'cause mtu ameandika jina yangu hapo ameanza kunitusi. I have nothing, like he does know anything about me. Huyu mtu alikuwa ananipigia simu kuniambia, "Steve, unaenda Kenya lini? Tukutane Kenya. Hata nataka sijui tuende wapi. Ati unajua nataka kwenda kuona babangu, sijui amefanya nini." Ananipatia hii history yake yote yote. Niko tu hapo hivi nasema aha, aha, aha. I wish ningekuwa nimefinya record. I swear I wish I did, but I just knew, I just did not think about it. Mimi nilikuwa just like, oh, it's just a person. Unaona? But Diana, give me time to get home. I'll be home. I told you it's gonna be 10 p.m. your time. I'll be well home before 10 p.m. your time, which is 3 hours behind you. And I'm gonna come back to this live.
Na mumkumbushe alienda community college.
Na nitakwambia sasa community college huyu sasa huyu community college.
Metropolitan. By the way, guess what?
Oh my God.
Do you know what he studied in the community college?
Alistudy nini?
Associate's degree, criminal justice law enforcement.
Oh, no wonder he think he has like akona he knows everything.
Yeah, so he went to Metropolitan Community College na aka nini from 2016 to 2019 akasomea aso dini criminal justice law enforcement and administration.
What?
Yeah.
Ah. Oh well. Anyway, this is a promise. I'm gonna be back on this live 10 p.m. your time, which is gonna 10, 9, 8, 7. 7 o'clock. Nitakuja na kompyuta yangu. I'm gonna put my camera and you see it on my computer because my everything, my password and everything is imeseviwa kwa kompyuta yangu. All I have to do is log in and then it just shows everything. Ziko na utaziona. Nitakuwekea kila kitu na I'm gonna show you even my sources where I get it from, and you're gonna see everything from his date of birth to where he's worked, all the address ameishi, criminal records, every single thing, all the way to social media, kila kitu, zote ziko hapo.
Na kweli alifanya Dollar Tree hata Tennessee.
Dollar Tree by the way alifanyanga huko hivyo, hapo ndio alianzanga. So hapo ndio aliandikwa kutoka Walmart, he went to Dollar Tree and then that's when he became manager. Alafu sasa akaanza hapo and then he advanced akakuwa regional manager until kesi yako na yeye. Then from there, that's when he went bad. And do you know he actually called me akaniambia hiyo story. So when you reported him, aliitwa na board Board ya Dollar Tree. They're like, "Hey, we've had this complaint and you've been doing this online." Wakamwongelesha. And do you know, aliniambia he got a warning and he actually had like, basically he was like, ilikuwa like kidogo tu alose job yake. They gave him another chance. And then guess what? It was not even new. Other people kept reporting him because walijua job yake. And that's how he actually ended up losing the job.
Now you don't know the story.
Well,
Alikutwistia. Mimi, I did not report Captain Samir to his job. I reported Samir to the police and the police contacted his job. Okay, because he was using different numbers to insult me. Samir alinitumia 401 text messages.
What?
Yes, he sent me 401 abusive text messages. And he was getting numbers, creating different numbers. So that is how the cops got to contact his job. You understand?
Yeah.
Yes. And so when he was summoned to go and explain what is happening, that's how his job got wind of it. Unaelewa? And that report is there. If you see the record, you'll find it is there. I did report him, and they asked me if I wanted to go to court with him. And I was like, seriously, why should I? Like the whole thing of moving to nini, huko Dakota na Samir Kotini for harassment, it was just going to waste my time.
Yeah, of course.
And yes, so the cops told him he needed to stop contacting me or texting me, and then his job got to know about it. You understand? That is how he lost his job, because the police notified his job.
Ah, yeah.
When they were,
Oh, okay. That makes sense now.
that is what that is.
Okay. The way he said it, he was like, "Oh, ati wali
No, me, I didn't report his job. Me, I just reported to the cops, and the cops followed up because they were looking for the numbers that were calling.
the cop."
That's how they got to find his number. They got to find his workplace, and they made sure they contacted his work. The police went to his workplace to look for him. That is what they went to look for him at his job.
Oh, okay.
That is how the police were at his job, and they asked, okay, what's going on? Because they went to his place, wakaenda kazini. Because Samir had sent me 401 messages, Steve. Very abusive messages. In fact, the record.
Was that the when alikuwa anajaribu kuku apologize? Oh, the abusive ones. Oh, okay.
Yes. So when he realized that this thing has reached the cops and it is really bad, when he now was being looked for, akaambiwa sasa explain what he's trying to.
Yeah.
At first, he tried to pretend that it wasn't him, but everything was pointing at him. You understand?
Yeah.
So now he was told he needed to, the cops told me, did I want to proceed with it in court? I'm like, why am I going to waste time with this broke man taking him to court? At the end, harassment, alipishwe fine. So I was like, no, I'm not doing it. He just needs to apologize. And then he came and looked for me kwa live ya Aluoch. And he apologized publicly the way he was asked to do, and he did it. So for many people, they thought that he was just apologizing. No, he was apologizing because if he didn't, he was going to go to jail.
Yeah.
And that's what happened. So asikudanganye eti mimi nilinini.
That makes
And yeah, Aluoch si yuko hapa.
yeah.
See, he apologized kwa live ya Aluoch. He apologized publicly. And that's when he stopped texting me, because he was texting me. Otherwise, he would be sending me all those crazy things. He was texting me things, abusing me, abusing kuma yangu 24, like 401 fucking messages.
Yeah, that makes sense.
That's,
That actually, like, that makes sense venye umesema.
yeah.
Anyway, I gotta go. I gotta go. Mimi tutaongea. Wacha ni I'm back in the house.
Ukose hapa kutuletea mugshot wewe.
Nakuja nayo. Wacha niingie kwa hao. We'll talk later.
Bye. Yeah. Anyway, guys, turudini kwa chai ya kawaida.
Steve ashatubeba hapo nini kimayai mayai ameenda. Hakuna Steve mwenye anarudi, nimewaambia hapa. If there is anybody who would have known Samir's public record, it would be me, Diana Rose. Me, I reported him. So ningejua hizo zote. Hakuna ng'onyi. Wacha tungoje pale atatoa hiyo public record. Koma Steve.
Unajua D, one thing I've noticed is that I think people take it lightly ukisema utareport kesi.
Oh.
Yeah. People really take it lightly. Unasema, "Ah, D, hizi ni zile panganga za Diana. Hizi ni zile hadithi za Diana." You know? So vile kwanza hii apology ya Samir, unajua kuna mtu unakumbuka hiyo siku by the way ukiwa kwa live, tulikuwa kwa hiyo live ukisema amekutumia 400 messages and you said you're going to report it to the police. People didn't take it serious. People were like, "Ai, Diana Rose 400 messages. Oh, mama anapenda kuexaggerate. Who writes 400 messages?" That's how it was.
Samir alinitumia 401 messages, si hata 400, na alikuwa anazituma back to back na zilikuwa za matusi.
Randomly. Nakumbuka hiyo day.
Yes. Akaendelea kutuma, akaendelea kutuma, nikampata kwa live nikamwambia wacha kunitumia hizi messages kwanza, akaanza kupinga pinga. So I think in his mind he thought ati kwa sababu ana generate the numbers haezi patikana.
Haezi patikana.
Yeah, but no, that's not how things work. So unajua, so mimi nilimreport. After reporting him, the cops started following and tracing and tracking all the sources of these numbers, and they were traced to him. And that's what happened. So now when they were traced to him, they went to look for him at his workplace. Walienda kumtafuta places zote zenye amewahi kuishi. Na after alipigiwa mpaka simu, so anajua, he knows what happened. Now I don't have to come to TikTok to tell people the details that oh, ilifanyika hivi na hivi. No, he was told and he knows what happened. And even now, if I want to, all I need is a phone call. Na tunafika wapi? Tunafika kotini na Samir. But I was like, please, me traveling from Pennsylvania to go to South Dakota, ati kwenda huko kukaa na yeye kotini for harassment, I didn't want to. And then also he was going to go to jail because vitu zenye alikuwa ameandika hapo, they were like threats and they were very, very bad. In fact, the cops wanted me to make sure amekuwa arrested.
Wacha. They were pro.
Yes, walitaka wamshike. Mimi ndio nilisema I can't do the back and forth. 'Cause alianza hata kulia. Huyu alikuwa anatoa machozi, let me tell you.
Ah.
Unamwona anapiga, yes. Akakubali ku apologize.
Haya.
Yes, that's when he came to apologize kwa live ya Watch. Na mimi hata alikuja alinitafuta kwa hiyo live. Alianza ku apologize kwa inbox kwanza. Ali apologize kwa inbox kwanza. Ndiye alianza ku apologize.
What?
Yes, kwa inbox ya TikTok. Yes, he wrote a very long apology kwa inbox ya TikTok. Akatoka huko akarudi tena sasa kutext apology. Then he followed me kwa live ya Watch because if he didn't do that he was going to be arrested.
Good. Akina Rose.
Yeah, kwani si hivyo? Hata kuna mwingine hapa, ngoja, huyo naye sitamwacha, huyo naye lazima alale ndani na jina yangu, huyo naye lazima. Ni vile tu ninatengeneza kesi ikuwe vizuri, ingie poa.
Unajua.
Huyo lazima kae ndani na jina yangu na nita make sure akuwe na mugshot. Huyo naye anaenda kukua lesson hii America. Huyo ni lazima nita make sure. Uzuri wa hii system ya hapa inakuanga very slow but very sure.
Yeah.
Yes, very slow. Huyo naye na make sure huyo naye na huyo anaenda kukua lesson kwa hii America na kwa hii TikTok. Huyo naye ni lesson vizuri. Hiyo hata nimenyamaza tu aka happy Mother's Day Alowach. Huyo nimenyamaza tu ajipige aendelee kujichocha. She has no idea what's coming. Anyway, acha ninyamaze. Na Alowach umepotea ya Lady Pinkot. Ilal na
Nani Aloch, yeah, it's been a while.
amepotea kweli.
Aloch wa mafumbo. Fumbo lifumbue.
Na siku hizi amechill, hataki maneno mengi. Eh?
American Heights with a sex life.
Eh?
Guy, umesema Happy Mother's Day, Rachlemb. How are you doing? Uko aje? Ati Aloch and her dance moves. Hey, Beauty, ulikuwa unasema story ingine gani? Tuendelee.
Nani Steve Nice ametubeba. Sasa ndio nasema nakumbuka hiyo story nilikuwa nataka kuongelelea, story ya Steve Nice ilinibeba.
Achana na Steve Knight.
Before Steve Nice tulikuwa na discussion nyingine ilikuwa very interesting na nimesahau. Anyway, unajua hii story ya kuripotiana unaisemanga inakaa kama child's play. Kumbe behind the tent tumefanya ya ukweli. Mpaka hiyo yenye unashinda ukisema ya huyu lazima alipe. Wewe unajua ni nani, lakini guy when
Ah, huyo naye nimekuambia I can tell you over my dead Mama Joyce's body. That one must. Kwa jina ya Diana Rose, sio lazima. And I am taking my time and my resources to make sure it is done right properly. Huyo naye anaenda kukua lesson hapa TikTok. Sikudanganyi. Mi namwangalianga tu nacheka, I'm smiling in my heart, I'm just quiet. Nasema ngoja bada. Tutajua nani ni nani. Hiyo tu.
lakini Steve Nice sioni kama ako na mugshot, ametuzungusha mpaka sasa tuliweka big screen, tukamwambia haya weka, akasema ngoja in 3 seconds.
Achana na Steve Nice. Wachana na Steve Nice. Unajua, let me tell you something. Here in America, Beauty, ukishikwa your things ziko public.
Yeah.
Kila kitu iko public, iko pale. Hakunanga eti ati imejifichwa, ati sijui ati. The only thing that can happen is that your records can be, unajua details za cases zinaweza kuwa unajua imefungwa. Hiyo tu. Like the details za case vile ilienda, reason yenye ulipe, yani ndio inaweza ikafunikwa tu, lakini kila kitu inakuanga public. Ukishikwa kila kitu iko public. Umeelewa?
Yaani Captain Samir kumbe ni broki broki.
Kwanza hii story ya kupiga simu na kutext watu America, like who does that? Ama kuamka ati unapiga simu kwa kazi ya mtu, who does that? Like, let me tell you something. You have to be very careful. In this country, things can turn so deadly mpaka ushangae, how did things happen like this?
Yeah.
Unajua vitu zinaweza zikaturn mpaka ushangae, kwani tumefika huku wapi? You gotta be very careful. And you also must, lazima pia useme ukweli kila wakati.
What? Eh. Beg, I beg. Oh.
I fear for the young girls in Kenya. That's all I can say right now. Can you imagine?
Umesema you are afraid for them.
I am so afraid for them because they don't know nothing and they're doing shit. Oh my Lord.
They don't know this man, by the way, na hawajui chochote, hawamwelewi na hawamjui, hawajui historia yake, hawajui, yani they know nothing, but wako pale wana believe that this is a man mwenye ako anaweza kusaidia na chochote, nothing.
Imagine.
My God. Nijipate. Hey.
And what
Unajua baba ya Captain Samir ako nyumbani, hata diaper hii diaper tu, because he's someone that is going through a lot. Hakuna.
guy?
Mama, ukipiga simu mamake anakuomba sukari kitu ya kwanza.
Oh no.
Yes. Atakuomba sukari kitu ya kwanza.
Oh my God.
Lakini utapata mwingine hapa akikuja hapa kuexplain vile sijui ati wananyonya mboro. And you're like, what is wrong with these women?
Imagine.
Hey.
It's crazy. Kwanza vile nilisikia anapenda.
Mwanahera asante.
Thank you Mwanahara.
Thank you Mwanaera.
Kila mtu mwita Mwanahera kivyake, Mwanahara, Mwanahera, yote ni ya Mwanahera. Mwanahara, yote.
Itaingia vile tunataka sisi.
I tell you. Mm? Hey, and by the way, nilipatana na hiyo recording ya Anabenta akisema ati alikuwa anang'ang'ania mboro. Guy.
So disgusting.
Oh my God.
And Diana, you know,
Lakini mi nafikiria kwa time yetu sisi tulikuwa wasichana wazuri because guys, mimi I think us growing up na hii era yetu hatukuwa na hii story ya kunyonya mboro. Ama nyinyi mlikuwa mnanyonya mboro hiyo time yenu? Acha tu niwaulize.
unajua hawezi
Because maybe mlifanya hizi vitu na mimi sijui.
Hey, the way that these young girls sahi wana explain vitu zenye wanafanyia wanaume, manze inashtukanga mimi.
And it's sad, by the way.
Eh?
It's shocking and sad at the same time.
Hey. Ne? Unajua zile ni ati tulikuwa washamba, hebu sikia kana. Tulikuwa washamba. Okay. Zile enzi zetu my friend, hata ukivaa unajua kwanza kulikuwa na zile suruali zilikuwa na net mbele. Mnakumbuka?
Guy, this thank you.
Guys, if you were born in the 80s, you know the kind of underwear that was beautiful to us. Ile suruali ya pink ilikuwanga na net mbele. Guys, mnakumbuka hiyo masuruali?
Patrina ni kama anakumbuka.
Suruali ya pink ilikuwa either pink ama sijui nini, luminous green. Eh? Alafu zilikuwa suruali zenye ziko rahisi kuosha.
Black red.
Unakumbuka zilikuwa zinakauka haraka.
Eh. You're talking about those ones. Ned.
SK sasa, how are you? Hizo nini? Hizo mapanti zilikuwa na net huku mbele.
Unakumbuka
Unaona? Alafu ukini ehe za Deacons. Gosh. Yeah, nani hela anakumbuka. Alafu tulikuwa pia na hii kamisi ilikuwa na ribbon hapa, butterfly hapa kwa chest. Guys, cotton.
Ah, hiyo najua, hiyo najua.
Primary one. You print.
Hiyo nayo nilivaa.
Eh?
Hiyo nilivaa.
Hiyo kamisi ilikuwa na butterfly hapa, na hiyo kamisi ungepata nini? Kamisi ya white ama kamisi full ya white ama ya pink.
Yeah.
Unajua, so sometimes kama tulikuwa tunabaiwa kwa nini a set, unaona set, unapata set ya pink, set iko na pink, iko na white na iko na black.
Yeah.
Yes, ama green na blue guys. Alafu unanunuliwa hiyo. Ehe. Emirates anajua manguo za gorofa guys. Tulikuwa tunavaa nguo za gorofa manze.
Na Sandak.
Na sandak na ngoma yani
Sandak bamba.
guy. Hmm?
They look so cute.
Sandak.
They did. They look so cute, I'm telling you.
Hey, nakumbuka Sandak ilikuwa inakaa colorless.
Nguo za gorofa.
Alafu iko na kama mashining shining katikati but
Ay, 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 wewe wachana na hiyo, weka kando. Kumbuka ile sandak ilikuja ilikuwa inakaa kama nini? Ni kama ni net, ni net. Imetobolewa imetobolewa yani ya red. Shimo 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 all over na ni ya red. We. Ah, ah, ah.
ni Sandak.
Alafu kulikuwa na pumps, kulikuwa na hizo pumps zenye ziko low heel kidogo, alafu iko na strap inapita hivi juu.
Yeah. Kama zile za ati, kama za ati.
Kama hizo viatu za ati zenye ati anavaanga hiyo. Hey, man.
Mangolova. Mangolova.
Ah, guys, lakini siku hizi naona wasichana hii, yani this air hii enzi nawaogopa madem bwana. Eh, ah, ah.
Wananyonya mboro huku nje kama mchezo.
Imagine
Watu wanashika mic kushika di.
guy tena wanaongelelea. Hmm? Nakwambia hizo panti zilikuwa zinaibiwanga kwa shule. Kama ungeenda shule na hizo panti na hujaandika jina yako kwa panti, shauri yako.
Eh, hata hiyo kamisi full. Unajua kamisi full watu walikuwa wanavaa skirt na shati na kamisi full.
Mm. Yes.
Yeah. Si lazima ikuwe, si lazima vaa kamisi full.
And you know beauty, hiyo kamisi full, hiyo kamisi full kama we ni mtu wa kucheza blada, ukicheza inararuka ra mpaka juu.
Brr.
Eh.
Eh, kamisi full mimi nilikuwa navaa kamisi full na skirt ya shule na shati na buttons.
Yes.
Lakini yeah.
Na nakumbuka hata hizi stori za bikers ni za juzi juzi. We didn't have bikers.
Mnanimaliza na kicheko na niko job.
Ah, hatukukuwa na bikers, hizo biker hakuna.
Kamisi inararuka.
Eh, si unajua ukicheza ile blada unaenda kuruka blada, ile blada yenye inawekwa hapa kwa mabega. Si unajua watu walikuwa wanasongesha kutoka kwa mguu inaenda kwa waist, alafu inarudi hapa chini ya mikono ndio unaruka mpaka huko juu. So ukienda kuruka huko juu uende ukapanue mguu hivi iruke krrrr, jini kamisi inararuka na yes.
Hata kati ukicheza kati alafu ucheze ile ya kurukisha mkono mguu moja juu, kamisi riaba.
Ehe, inakatika.
Na ujue huwezi ukaambia mamako imeraruka, una
Ukifika nyumbani na ukifika nyumbani unachukua uzi na shindano unashona.
peke yako unaishona peke yako bila kuongea, haureport anything, you don't tell anyone, you just unaishona.
Unajidunga. Unajidunga.
Guy,
Unajua ukishona unaishona na anxiety, so unaenda ukijidunga dunga tu. Yeah.
mi nakumbuka tulikuwa tunaenda music festival time ingine, mamangu alikuwa anafaa kutufanyia blow dry kwa nywele, stima ikapotea na tulikuwa tuna travel, hakukuwa na njia yeye kutufanyia blow dry. I'm telling you, hey.
Na mimi nilifanya
Mamangu akachukua grater, hata usipe listen, nimeona nini mavi imeingia hapa, nyamazeni please, wacha harufu ya mavi itaenda, don't even pay attention. Piga tu spray, pigeni tu spray, alafu mavi itanuka iende. Guys, don't pay attention, tuendelee na vitu tunasema. Sasa mamangu akachukua grater, hii grater ya carrots, zile grater za kitambo zilikuwa za chuma hizi. I swear, akachukua grater aka nini ati anatufanyia nayo blow dry kwa kichwa. Gosh, ati sasa anaweka chuma ikue moto. We, si nywele zilinyooka.
Work? Wacha.
Kumbe you can improvise anything. Aki our mothers used to improvise stuff.
Yeah, just be very creative.
I tell you, like that grater got hot, alafu anapitisha kwa nywele. What? Tulikuwa tunaenda ilikuwa inakata nywele lakini ilinyoosha though.
Lakini inakata nywele.
Na mnakumbuka hot comb?
Kulikuwa na kale kanini kakichana kingine unaweka kwa moto unapitisha kwa nywele.
Tisha.
Hiyo pia ndio ilikuwa
Basi right now they're back. Si kuna hizo electric.
They are just back.
Wanachora nazo.
Mm?
Technology imeleta vitu mob.
I tell you, people have really, really moved, eh? Tumetoka mbali. So imagine we were busy doing all these things. I imagine time gani tulikuwa nayo ya kuongelelea Mboro. There wasn't any time to talk about Mboro, I swear. Hata those conversations never even used to happen.
Alafu Diana, kuna kitu yenye noticingi siku hizi hakuna.
Lakini
You know, kitambo kulikuwanga na so many chill spots, zilikuwanga na two monkeys, unaweza zifeed plums. Where did all these people bought land and then they wakaanza kujenga ma apartments? We had so many places kama Uhuru Park, but there were two small small places in Nairobi where you can go there and chill. Mmevalishwa zile skirts ziko na shati imeandikwa Fila na koti na skirt na shoes imeandikwa Fila za kala yellow. Mmekaa hapo mnapigwa picha, huh? You know, Uhuru Park. Yani that thing used to be amazing.
Yeah.
Hii kufeed, yani sijui hata monkeys waliendanga wapi wapi.
The ecosystem ilikuwa destroyed.
Nairobi,
The trees were cut, a lot of things happened.
manze. Nairobi ilikuwanga tamu bana. Ulikuwa ukienda Uhuru Park unasema yes, kweli umeenda. Na zile picha za Kodak. Msee wa picha anapita leo, anarudi after 2 weeks kuleta picha.
Beauty.
Hiyo siku anakuja, mnavalishwa mpaka viatu chafu. Eh?
Beauty. And then upigwe picha ukiwa umeshika KICC juu.
Ehe.
My friend, uko huku chini lakini uko tu hapo.
Na ujue hiyo picha haujui imetokaje kwa sababu ni mpaka itokelezee ioshe ndio uone. So kama ulikuwa umeweka makengeza itatokelezea hivyo.
Manze.
Kama ulikuwa ume yeah.
Aki those pictures, man. Because there was no editing na hakuna kupiga ti two takes ama nini. Ah, ni hivyo, ni moja ni moja. Yeah.
Ramogi Studio. I remember Ramogi. Gosh, a lot of our family pictures were taken at Ramogi Studio. Ramogi Studio ilikuanga hapo Tao. Go, one of the best studios ever. Eh?
Wallahi.
Memories, memories.
Maybe I still have those photos.
Saa hizi siku hizi kina Pepsi wananyonga, wanajipiga mapicha. Hey, yawa. Hey, things have changed.
Hizo time hata kuonekana kama paja was a problem. Hey, unaanza
We, koma.
ama mamako akikupata huko nje, tajibu. Sneaky sneaky. Hakukuwa na sneaky sneaky links. Siku hizi magari zimetokelezea kila mtu ako na
What recording ulikuwa unatafuta ya nani? You were looking for a particular recording, Beauty. Where is it?
Oh, ya Okaro.
Hatukuipata.
Ya Okaro. Sijaipata.
Ulipata?
Z.
I don't think it was recorded.
Mostly ni yeye huwa anajiripostia.
Wewe na unawatchingi na wewe ujirekodi wewe vipi bana?
Live yake.
Ah. Unarekodi hata kama ni 10 minutes.
Kwani bloggers do?
Diana, koma hiyo swali.
Nani alikuwa amejoin saa zile? Unajua mimi naosha vyombo, kichwa yangu ilikuwa na face huko.
By the way, Beauty amesema nini? Silemona Loch amesema American Height, ikanikumbusha American Height ako sawa. It's been long.
Alienda US. Ako US.
Ako sawa, ako US and she looked so good.
Yeah.
Wow.
Chukua leo kwa
Yeah, she joined her husband here in the US. She looks way better than she was in Kenya.
Akush.
Yeah, cool.
Yeah, she looks good.
Akush ako mayus. Nakumbuka akicharazanga na nani Kiki Bianca. Lakini Akush pia alituoneshanga drama kidogo.
Yeah, alikuwa mwenda.
Na Kiki by that we juzi niliona video nyingine Kiki Bianca aliweka we the Buddha. What?
Aliyeka ni?
Alitoa
Aki Beauty.
mudhabudhe.
Aliyeka ni?
Achana na sambusa za watu, Beauty.
Hiyo hata wewe unaikumbuka mbona umecheka?
Oh, alionyesha camel. Alionyesha camel tu.
What? Tena aliweka kamera hapo kwa camel tu ndo tuone mpaka uso juu. We? Nasema kweli.
Ingependa.
Twende nalo. Tingi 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 tingi. Semaja. Kiki, nilicheka hiyo siku niliisha. Nasema guys, uko na guts wewe msichana wewe. Na kuna watu walikuwa wanasema Kiki ati ako na ball sijui nini. TikTok.
Eh.
You don't know which is
Walimpatia mpaka ball already.
Ai, Kiki alipata mimba. Kasemekana anaekanga green screen siku hizi kwa sababu ako na mimba. Gosh, TikTok.
Hiyo inaweza kuwa poa.
Of course, yes.
Azae tu. She's relaxed. Akusha ako relaxed kabisa. Beauty, kwani kama ukupata hiyo recording siku na zingine ulisema uko nazo tuongee.
My phone imeni.
A lot happened yesterday. I can only recall nani before ni drop nilikuwa busy nika recall kuona kusikia Angelina akisema akiulizwa portfolio yake ya Kenya akaambia watu waende kwa Forbes. He, kwa Google. Go to Google.
Chekesha.
Go to Google.
Go to Google, search Forbes, and I'm going to write my name down there. Forbes and my name. Yeah. Shosho yangu ajui Google hata nini.
Eh? Umesema shosho yako ni vota.
Shosho yangu ni vota. Kwanza hao ni wale wanamkanga mapema. Unajua ile ilikuwa inaitwa dhuraku dhuraku, ndio hao.
Eh.
Wanaamka mapema, washapanga line, wana vote na wanaenda kukaa kwa mikahawa wakingojea kusikia zikianaunsiwa, wakunywe chai kwa mikahawa. Mumemute. Haya, tutap 60K guys. 60K is Beauty akitafuta nini? Akitafuta recording ya jana.
Ndio ulisikia hiyo ile part yenye after drop.
Lakini Beauty, ebu kidogo.
Yeah?
Hebu cheza kale ka TBT, kale umetuchezea a few hours ago. Ai, kamenijenga.
Kamekujenga?
Kamenijenga sana ka TBT. Kale ka nitatenga.
Haya. Ai, umekapatia jina. Hallelujah.
Nitatenga.
Nitatenga looks like a nini, a gospel song. Stop it.
Hey guys, mniweke kwa maombi. Mimi nakohoa mbaya sana. Let's see, Beauty Nation. Ngoja niko kwa search bar ati beauty live now. Huwezi search na beauty unipate. Oh.
Kini unajua Diana wameongea na Steve Nice nikamaliza kupika chapo.
Haya, that's good.
Aya, hey. Come on, silent. Oh, and by the way, kuna recording nyingine pia nafaa kukuchezea, but wacha tucheze hii yenye Liv amesema kwanza.
Mnikome. Nikome, mi nitatoka tu hapa saa hii. Mi nimechoka.
Ah, ah, tulia naye. Relax. You're doing good. Come on, hii recording sasa inaanza kunipea stress. Kama naharakisha hii. Okay. Uko na bahati imekubali. Haya. It's loading.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.